Serikali imevunja mkataba na kampuni ya Canopies International Tanzania Limited ya Dar es Salaam ujenzi wa barabara ya Izumbwe Lupeta baada ya kushindwa kukamilisha kipande cha kilomita 1 chenye thamani ya shilingi bilioni 1.5 kinyume na mkataba uliosainiwa mwaka 2020. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera amefika eneo la mradi ili kujionea hatua zilizofikiwa na mkandarasi huyo na kutoa agizo la kutafutwa mkandarasi mwingine ili kukamilisha barabara hiyo.
2022 tulitamani barabara ikamilike kwa wakati. Mkandarasi huyu inavyoonekana anawasumbua kwa sababu amefika mwaka 2022 tulikuja hapa, tulikuja kukagua hii barabara, tukakuta sehemu hii bado haijajengwa. Lakini mwaka 2022 hiyo hiyo Chama cha Mapinduzi nao walikuja hapa, wakakuta barabara bado hii, bado eneo ni hili hili halijajengwa. Kwa hiyo tunapata shida kuweza kutambua kwamba huyu mkandarasi uwezo wake ukoje. Lakini leo hii pia nikasema ngoja nije nijiridhishe, kwa sababu kwa taarifa zilizopo huyu mtu kila siku anashinda mahakamani. Kila siku yeye kazi yake ni kwenda kushtaki serikali, anashtaki TARURA, lakini pia wakati mwingine anajitahidi kuhakikisha kwamba hii barabara anapewa uwezesho na uwezesho huo hafanyi kama ile ilivyokusudiwa. Sasa mimi hii mara yangu ya pili kuja. Mara ya kwanza nimekuja kuja kukagua barabara, nimekuta kuna ongezeko. Mwanzo tulikuwa tujafika hiyo kilomita 8. Sasa hivi tumefika kilomita 8 zimejengwa kwa kiwango cha lami, bado 1.5 ambayo nadhani 0.5 ni lami, lakini kilomita 1 ni zege, ambayo ndio ile eneo ambalo ni korofi kuanzia kule juu mpaka kule juu pale. Sasa huyu mkandarasi sisi tusimbembeleze. Na kwa kuwa tumevunja mkataba, hatupaswi kumrudia tena huyo mkandarasi. Na hapa mimi naelekeza, kwa sababu ninachoamini kwamba hili jambo hapa hatuangushi sisi wa mkoani tu, ameshamwangusha pia chifu wa TANROADS, wa TARURA. Chifu wa TARURA maana yake ni kwamba pengine alitamani barabara ikamilike kwa wakati, mpaka leo bado haijakamilika. Hata huyo mwenyewe Engineer Mwita, maana yake barabara hii tangu umefika umependekezwa kuja kuongoza mkoa huu kwa maana upande wa TARURA, ungetamani pia ikamilike hiyo barabara, na ile barabara bado haijakamilika. Lakini hata mimi pia kama mkuu wa mkoa ningetamani barabara hii ikamilike, lakini mpaka leo bado haijakamilika. Wanaizumbwe, Wanalupeta na wote wana Mbeya DC wangetamani barabara hii ikamilike, bado haijakamilika. Lakini pia viongozi mbalimbali pamoja na Chama cha Mapinduzi, pamoja na Mheshimiwa Rais kwa ujumla wake angetamani barabara hii ikamilike, kwa sababu ni barabara ambayo inajengwa chini ya mpango wa AgriConnect, chini ya Jumuiya ya Ulaya kwa mashirikiano haya. Kwa wadau wanavyokuja kushirikiana na serikali kujenga barabara kama hii na pesa wametoa, wakifika wakikuta hali kama hii, wao pia wanakata tamaa. Kwa mimi maelekezo yangu ni kwamba hatupaswi kurudi nyuma, tunatakiwa kwenda mbele. Na kwenda mbele ni kwamba atafutwe mkandarasi ndani ya siku 7 mpaka 14 nikute hii barabara inaendelea kujengwa. Kwa sababu hatuwezi tukakaa hapa kila siku tunakaa tunaangalia mkandarasi tumekata. Na huyu mkandarasi amefungua kesi sio chini ya mara 3, na mara zote amekuwa akishindwa na anatusumbua, kwa sababu sisi tulikuwa tunafikiria kwamba hii barabara ilikuwa imekamilika, lakini mpaka leo bado haijakamilika. Sasa ndani ya siku 14 kuanzia leo, siku 7 mkandarasi apatikane, siku 7 zingine basi mkandarasi awe site. Hatuwezi tukaendelea kwa sababu barabara inazidi kuchimbika. Hapa hii tabaka mlikuwa mmeshafikia mahala kuanza kuweka zege, sasa mnalazimika tena kuanza kurekebisha tena kwa sababu ya changamoto ya mkandarasi ambayo tumemweka. Mkandarasi anapenda migogoro muda wote, ni muda wote huyu Canopies. Tangu tumemfahamu Canopies International Tanzania sijui, lakini amekuwa ni mtu ambaye hatutendei haki wana Mbeya, kwa sababu hii barabara mpaka leo ilikuwa imeshakamilika. Na mimi nilishaunda timu ya uchunguzi ya barabara hii. Tukafika mahara tukasema mkandarasi akasema alipwe hela ili aweze kuendelea na ujenzi, lakini amejenga kwa kiwango fulani, kiwango fulani ameshindwa. Sasa mimi sihitaji tena maneno. Nikifika tena nikute barabara hii, mimi natoa ndani ya siku 90 nikuje mabadiliko makubwa kwenye barabara hii. Kuanzia leo ambapo ni tarehe takriban tarehe 24 kama sikosei, 23. Leo tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2023. Ikifika mwezi wa 5 barabara hii naamini hichi kipande kiwe kimeshakamilika, kwa sababu tunakimbizana na mvua, lakini pia tunakimbizana Na hali ya hewa ambayo iliyoko hapa tofauti tofauti, kwa sababu eneo lenyewe ni poromoko kubwa. Kwa hiyo tukiendelea kukaa hivi bila kuweka mkandarasi itatusumbua sana. Kwa hiyo nimuombe chifu wa TARURA atuhakikishie kwamba tupate mkandarasi mwenye nguvu ili aweze kurekebisha hichi kipande kiweze kukamilika. Lakini pia na wewe pia ushauriane na chifu wa TARURA makao makuu kwamba mimi kama mkuu wa mkoa nimetoa maelekezo barabara hii ikamilike mpaka kufika mwezi wa 5 tukabidhiwe barabara hii. Na naamini barabara ile nyingine ya Inyala Simambwe inakwenda vizuri. Tunaamini na hii pia itakwenda vizuri. Tusibembeleze wakandarasi. Wakandarasi hawa kazi yao ni kufanya biashara. Sisi tunataka huduma. Ni vitu viwili tofauti. Sisi tunataka huduma, wao wapo kibiashara zaidi. Watakwambia leo hivi, wao hawaoni kwenye kuchelewa. Huyu mkandarasi kwa taarifa tulizonazo ameenda tena kukata rufaa sio wapi. Anapenda sana kesi, kila siku kesi. Sasa mimi wakati kesi zenu zinaendelea huko, mimi nachohitaji barabara ifanye nini? Ijengwe. Siwezi kukaa mimi kusubiria hapa, wananchi wanapiga simu. Wamenitumia message ndio maana nimefika hapa. Sasa barabara imetelekezwa, mkandarasi hayupo. Sasa hapa ndo mmeniambia kumbe mkataba mmeshavunja. Sasa wananchi hawezi kujua kama mkataba umevunjwa au hamjavunjwa. Hamjavunjwa, bali sisi ndo tunapa taarifa kwamba barabara hii inatakiwa ijengwe. Kwa hiyo mpaka mwezi wa 5 tarehe 15 iwe barabara hii sasa inapitika kwa magari kutoka hapa mpaka unafika kule ng'ambo panaitwa Lupeta kule.
Ndio.
Huku ndo Izumbwe huku. Kwa hiyo tunahitaji barabara hii ianze kupitika mara moja. Lakini pia jambo lingine, mkandarasi atakayepatikana mjiridhishe na uwezo wake wa kufanya kazi, uwezekano wa kupatikana vifaa kwa haraka, uwezo wa kufanya kazi kwa haraka ili aweze kukamilika. Hiyo mwezi wa 5 ni maximum. Ikiwezekana mwezi wa 4 au ameshafikia hatua nzuri ya kukamilisha barabara hii. Lakini jambo la mwisho ni waombe watu wa TARURA makao makuu na TARURA mkoa kwamba kwa pamoja tushikamane ili barabara hii iweze kukamilika. Tusipokuwa wamoja kwenye kuangalia maslahi ya wanambeya vijijini, wanambeya DC na wanambeya jiji kuhusu barabara hii, tutayumbishana sana. Na mimi nawaamini sana, namwamini sana chifu wetu, naamini kabisa ataweza kusimamia jambo hili na tutaweza kufanikisha na barabara iweze kupitika.
Meneja wa TARURA mkoa wa Mbeya, Mhandisi Chacha Mwita, anaeleza sababu za kuvunja mkataba na hatua walizozichukua.
Mkandarasi huyu kwa ujumla tumeshavunja mkataba naye. Kwa hata taarifa ninayosoma hapa haimaanishi kwamba mkandarasi yupo. Thamani ya mradi ilikuwa ni bilioni 4.5 na hadi kufikia tunavunja mkataba alikuwa ameshalipa bilioni 3.3. Na tulivunja mkataba tarehe 20 mwezi wa kwanza, na kwa sasa tunaendelea na utaratibu wa kumpata mkandarasi mwingine aje kumalizia hii kazi, ikiwa ni kuwahi kuokoa hali hii tunayoiona hapa, kwa sababu hapa hapakuwa hivi, palikuwa pazuri kabisa, pameharibika na mvua. Na kwa maana ya kuvunja mkataba tumeshakamilisha sisi kurejesha malipo yetu ambayo tulikuwa tumeweka, yalikuwa kule kwa ajili ya kudhamini hii kazi kutoka kwa mkandarasi, lakini hadi sasa hajachukua vifaa vyake. Tumevikamata, viko pale, tumevishikilia pale kambini na viko chini ya ulinzi wetu hadi hapo mambo yote yatakapokuwa yameisha. Kwa ujumla na kwa ufupi taarifa iko hivyo.
Tunalia hali ya barabara imekuwa mbaya. Tunaomba Mheshimiwa Rais Samia utusaidie mwaka huu barabara ikamilike.
Kwa jina naitwa Yusufu Danieli, ni mkazi wa Ilemi, ila nafanyia biashara mazingira haya. Kwa kweli, kwa kifupi, changamoto zipo, hali halisi mazingira ya barabara hayajakaa sawa. Ningeomba kwa niaba ya waliopo kwamba Mheshimiwa Rais swala hili atutimizie mapema.
Zakaria mkulima. Alafu kuhusu hii barabara inatutesa kabisa, yaani make isipokuwa ni nguvu kazi hauwezi ukapita, yaani kwa hiyo hii barabara moja kwa moja nitakia jamani kamilike kabisa.
Lakini matarajio yenu ilikuwaje mwanzo?
Matarajio yetu hii barabara tulianza wakati tunachimba na majembe. Kwa hiyo ilipokuja nguvu kama hii tunashukuru, tunashukuru kabisa kabisa.
Usafiri wenu mnafanyaje hapa labda?
Usafiri wetu tunapata shida sana, Yaani kinyesha mvua, asipokuja mwenzangu, kwa hiyo shida ni kubwa sana, anakukuta hapo hapo ulipo. Kwa hiyo asipokuja unashinda hapo hapo, ukishashinda hapo hapo tabidi aje msukumane, mkishasukumana tabidi muelekee mjini.